Leo ilikuwa ni siku muhimu katika maendeleo ya sekta ya fedha hapa Tanzania, ambapo wadau katika sekta ya masoko ya mitaji tulikutana pamoja na Wizara ya Fedha na Mipango ili kuweza kujadili utekelezaji wa mpango mkakati wa kuendeleza sekta ya fedha hususan katika masoko ya mitaji. Kwa hiyo wadau mbalimbali ikiwa benki pamoja na taasisi ambazo zimepata leseni kutoka Mamlaka ya Masoko ya Mitaji, vile vile soko la hisa pamoja na soko la bidhaa, tuliweza kukutana ili kuweza kujadili mipango mikakati katika kuendeleza sekta ya fedha. Mambo muhimu ambayo tumeweza kuzungumza ni bidhaa mpya ambazo zitatolewa katika masoko ya mitaji ili kuwezesha sekta binafsi pamoja na sekta ya umma kuweza kupata fedha ambazo zitaweza kutumika kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kwenye sekta ya umma na sekta binafsi. Kwa hiyo kampuni mbalimbali, serikali zitaweza kutumia bidhaa katika masoko ya mitaji kuweza kupata fedha ambazo zitatumika kutekeleza shughuli za maendeleo. Bidhaa hizo ni pamoja na kuuza hisa kwa kampuni, lakini kutoa hati fungani, na katika hati fungani kuna hati fungani za serikali kuu, lakini vile vile hati fungani ambazo zitatolewa na halmashauri za mitaa ikiwa ni pamoja na majiji, manispaa pamoja na miji, ambapo wataweza kupata fedha za kuweza kutekeleza miradi ambayo inaweza kujiendesha kibiashara na hivyo kuweza kupunguza mzigo kutoka serikali kuu. Kwa hiyo siku ya leo ilikuwa ni muhimu sana ili kuhakikisha kwamba utekelezaji wa mpango mkakati huu utaweza kutekelezwa kwa ufanisi wa hali ya juu. Mikakati mojawapo ambayo tumeijadili na ambayo itatekelezwa katika kipindi cha miaka 3 ni kuhakikisha kwamba elimu kwa umma inatolewa kuhusiana na faida pamoja na fursa ambazo zinapatikana katika masoko ya mitaji, na kuna mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba watu wote mijini pamoja na vijijini wanaweza kufikiwa kwa kutumia njia mbalimbali. Kwa hiyo kuna programu mbalimbali ambazo zimewekwa katika mpango mkakati kuhakikisha kwamba wananchi wote walioko vijijini na vijijini wanaweza kufikiwa. Hususan vile vile kuna mpango mkakati wa kuweza kuhakikisha kwamba vijana na makundi maalum kama vile wanawake pamoja na watu wenye ulemavu wanaweza kufikiwa. Vile vile kutakuwa kuna programu mbalimbali ambazo zitafanyika katika vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu kuhakikisha kwamba uelewa huu unajengwa katika vyuo vikuu, lakini vile vile katika makundi ya wataalamu mbalimbali kama vile wahasibu, injinia, manesi pamoja na wanasheria. Kwa hiyo tunatumaini kwamba asilimia 85 ya Watanzania wote wataweza kufikiwa ndani ya kipindi cha miaka 3 ijayo ili kuhakikisha kwamba uelewa kuhusiana na faida na fursa zinazopatikana katika masoko ya mitaji zinawafikia wananchi wengi zaidi.
Anaitwa Ivan Tarimo, natokea kampuni inaitwa Fimco na Bankable. Mamlaka masoko ya mitaji kukaa na wadau wake wakubwa na kuweza kutafakari juu ya ile ambacho tunaita ni master plan au ule mpango kazi wa mamlaka ya soko juu ya kuendeleza masoko ya mitaji kwa kipindi kinachokuja cha miaka 3 inayofuatia. Kwa nadhani hii inatoa fursa nzuri ya kuweza kufika na kuona tumefikia wapi na ili tunaendaje mbele kutoka hapa. Ushiriki wa Watanzania bado uko mdogo katika masoko ya mitaji na ni masoko ambayo yanatoa fursa nyingi kwa wale wanaoshiriki katika kuwapatia njia ya kuweza ya kupata kipato, kuwekeza fedha na rasilimali, lakini kwa upande mwingine kujumuisha rasilimali za watu wengi zaidi kupitia hili soko linawezesha kuweza kufikisha hizo rasilimali kwa watu ambao wabunifu, wenye biashara, wanaofanya miradi mikubwa na kadhalika. Kwa hiyo rai iliyotoka hapa kubwa ni kuwahamasisha Watanzania kuendelea kujifunza na kutazama masoko ya mitaji kama fursa na masoko ya mitaji kama njia moja ambayo wanaweza kutumia katika kujenga taifa lao.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 580 000.